Una mpenzi?
Ya, ninaye mpenzi. So, yani kwa sababu mimi mpaka hapa nilipo siwezi kuwa nakosa mpenzi bro. Labda ningekuwa sio mwanaume nilokamilika lijali nini, ningekuwa labda niko single. Lakini mpaka sasa hivi mimi hapa nisikufiche. Nina mpenzi tena mzuri sana, the way nampenda, ananipenda. Yani hivyo yani.
Kiongozi, nikajua hauna mpenzi, nitaka nikupe sister hapa, ila kwa kuwa una mpenzi, anyway, haina shida.
Yeah. Kiongozi, kiongozi. Unajua kiongozi, yani nimeshindwa kukuelewa kabisa. Kwanza nikuombe samani sana, nimeshindwa kukuelewa mimi jamani. Ndio maana wahenga wanasema fikiria kabla ya kutenda. Mimi sijafikiria jamani. Sikia sablo, lakini si unajua tena si wanaume ni kwa adie udemu. Basi hata mimi na demu mwenyewe kutwa nakaa nashindia misabuni. Nipatie huyu mtoto
Halo mjomba. Mjomba, naona unatumia soda hapo. Umejuaje mjomba? Mjomba, hiyo soda mimi ndo nimekuagizia imetoka Kenya huko. Mjomba, kuliko ni mjomba? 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 Kuliko ni mjomba? Mjomba?
Pasta na shehe wajinyonga kisa kunyimwa sikinde nyeusi msibani. Habari za biashara.
I wonder.
Cheza unakochezaga ila usichezee wale wenye nguo za mabaka mabaka meusi na kijani. Kama uamini kalale.
Kwa wasanii wa Bongo Flava kati ya Kenya na Tanzania ni wapi wakali wa kutengeneza mashairi ya mziki?
Wafipa.
Kiongozi, itakuwa labda hujanielewa swali langu vizuri. Kwa wasanii wa Bongo Flava kati ya Kenya na Tanzania ni wapi wakali wa kutengeneza mashairi?
Nimekuambia Wafipa, Wafipa ni wakali wa kutengeneza mashairi kwa sababu mchele unakaa pembeni, vitumbua vinakaa pembeni, yaani vinajitenga, haviwezi kukusanyika. Ni kama hasi na chanya katika dimbwi la mahaba ikikusanyika.
Kiongozi, nashukuru sana kwa ushirikiano wako.
Unaweza ukae.
Ni mwanaume wa aina gani ambaye akikutongoza huwezi ukamkataa?
Muuza chipsi.
Kwa nini muuza chipsi?
Kwa sababu tu napenda tu mtu anayefanya hiyo kazi, afu mwenyewe napenda sana kula chipsi ndo maana hivyo.
Nina wifi hapa. Endapo ukinijibu maswali yangu vizuri nakupa kama zawadi.
Kama swali gani vile?
Una wapenzi wangapi?
Ninaye mmoja.
Anaitwa nani?
Ali.
Anaitwa Ali.
Ndio.
Kweli kabisa. Na huyu hapa nani yako? Kwa Tanzania, msanii ambaye anatuwakilisha ni Diamond Platnumz. Je, Nigeria ni msanii gani anawakilisha?
Dogo Pattern.
Nani?
Dogo Pattern.
Asa Dogo Pattern si ni Mtanzania?
Ah, nilikuwa nimesahau. Yaani Dogo Pattern unaweza kumfananisha kama vile Mbende, kama vile Mkonoko, kama vile ni Mchina, kama vile Mjapani.
Kiongozi, subiri. Twende kwenye point kiongozi. Nauliza kwamba Tanzania si msanii ambaye anatuwakilisha kimuziki ni Diamond Platnumz. Je, Nigeria ni msanii gani ambaye anawakilisha kimuziki?
Ah, unaweza ukasema Rema au ukasema Burna Boy au ukasema Justin Bieber. Ah, ila msanii wa Nigeria anayewawakilisha yule mkali kuliko wote ni Best Nasso.
Ni jinsia gani ambayo ukiamka tu asubuhi lazima uanze kuitafuta?
Ni kweli, ni kweli. Natamani sana niwe na jinsia.
Kiongozi, ngoja. Kiongozi, itakuja nielewa vizuri swali langu. Yaani mimi nauliza hivi. Yaani ni jinsia gani ambayo ukiamka tu asubuhi pap unaanza kuitafuta?
Sawa, nimekuelewa, nimekuelewa, nimekuelewa vizuri kabisa. Kwani wewe una jinsia gani?
Unazungumziaje swala la Gwajima na rais wetu Mama Samia?
Yaani kiukweli mimi inaniuma sana, yaani inaniuma sana kiasi kwamba da, Wakati mwanzoni hapo tulikuwa tunakula chips kwa uhuru kabisa yani. Da, stiki nikumbusha mbali stiki. Lakini sasa kwa sasa hivi wanaposti mtandaoni wanasema mtoto wa kiume kula chips sio unyama.
Kiongozi, kiongozi. Kiongozi, kiongozi, sikia. Nauliza kuhusu swala la Mama Samia ambaye ni rais wetu na Gwajima, unalizungumziaje kwa upande wako?
Nakuelewa? Mimi nakuelewa. Nimeshakuelewa, yani nimeshakuelewa kabisa, nimeshakuelewa. Nimeshakuelewa. Mimi ni mtu safi. Yaani mimi ni mtu mmoja safi sana kwenye dunia hii. Yaani sijui nieleze vipi kiupana na marefu ili unielewe, lakini kwa mimi nitamani yani ikitokea mwanamke ambaye anataka kuolewa, mimi namuoa. Yaani kama wewe una mwanamke ambaye anakusumbua, mwanaume wa kumuoa,
Nashukuru kwa ushirikiano wako.
mimi namuoa.
Ushirikiano wako unatosha kiongozi. Nashukuru sana. Taarifa kutoka kwa wanaume, taarifa kutoka kwa makomredi, taarifa kutoka kwa wanajeshi. Yaani inamaanisha taarifa kutoka kwa wanasimba. Wanayanga wanatuogopa, wanatumia janja janja.
Oya, oya, oya we. Unajiita mwanaume, afu mwanaume mwenyewe una lips nyekundu. Endelea kuwa kama Mkorea, kanyonye Big Bomb babu. Yaani wewe unajiita mwanaume, tunakwambia mwanaume njoo uvute bangi, unakataa. Sasa si Zuchu wewe. Endelea kuiba taarabu.
Shikamoo mjomba. Maraba, niambie mjomba. Eti mjomba, bado naishi Kenya? Ndiyo mjomba, mi nipo Kenya hapa. Sawa. Halafu mjomba, kuna hela na kuwekea hapa uje tuishi Kenya. Mjomba. Halo. We mjomba wewe. Mjomba. We mjomba. Na nasema hivi, kuna hela na kuwekea kwenye hiyo namba yako uje tuishi Kenya. Tumeelewana mjomba? Mjomba. We mjomba wewe. Nahisi mtandao utakuwa unasumbua. Ngoja mjomba nakupigia. Kati ya mke wa mtu na mume wa mtu upi sumu?
Kwanza usifananishe sumu na vitu vya ajabu. Sumu haibahatishi. Kwanza mke wa sumu ni mme wa sumu na mke unanikela bwana. We.
Mwanaume unaambiwa na Chief Goodlive, jiunge na mkono wa pesa, unaogopa. Sasa nini maana ya kuzaliwa wa kiume? Acha ujinga, kachukue pesa. Kwa wasanii wa Bongo Flava. Difani akijaga naanza kukosea. Huyu jamaa huyu. Tunaendeleza. Sio mbaya ukimposti ex wako amekufa, wanangu sio mbaya. Ukimwona mwanajeshi we muweke kofi, wanangu sio mbaya. Kumtangaza mama mkwe anachiti, wanangu sio mbaya. Kwenda kambi ya jeshi kuomba maji, wanangu sio mbaya. Ukiona mapolisi wavue kofia, mwanangu sio mbaya.
Halo shemeji. Mume wako nipo naye hapa amejikojolea.
Kumanina. Unajua unaniona kama matako yako.
Mimi ndo tajiri wa kwanza duniani. Gari langu ila hapa. Mkichanganya nyie matajiri wote wa duniani ndo mnapata service yake. Hili gari mimi ndo nalimiliki. Linaitwa Football. Unaona hili gari? Hili gari ni la milioni 50, sio milioni 50. Shajichanganya tayari nimekamatwa. Naombeni mnisamehe. Ilikuwa Jumatatu siku ya mitihani.
Yes.
Mimi sikwenda shule sababu nilikuwa naumwa tumboni. Ila baba, so kwamba nilifeli, mwalimu ndo kanifelisha. Ile maksi ya 3 kwa 9 yekapunguza. Mwalimu nzidishie maksi.
Ili niweze kufaulu mwalimu, nisije kukupiga jiwe mwalimu, sababu ya ujinga wako mwalimu. Mwalimu nzidishie maksi, nisije kukupiga jiwe mwalimu, yote sababu ya ujinga wako mwalimu. Afande niachie. Afande Ndanga niachie.
Unataka uende wapi?
Afande niachie.
Nakuchinja.
Afande.
Kati ya kufanya mapenzi na pesa unachagua nini?
Nachagua pesa.
Kwa nini pesa?
Kwa sababu hiyo pesa naweza nikaitumia, nikanunua wanaume wote, nikaweka store, nikawa nachagua kila mmoja mmoja.
Kati ya mke wa mtu na mume wa mtu upi sumu?
Kwanza usifananishe sumu na vitu vya ajabu. Sumu haibahatishi. Kwanza mke wa sumu ni mme wa sumu na mke unanikela bwana. We.